Spola. Spola. Spola.
Tunamwona Ibra akiwa anamfuata pale Bwana Mlito. Mlito ni mwanamke ambaye kwa sasa Ibra anatarajia kwamba kama ataendana na vile ambavyo anataka mwanamke ambaye hapendi pesa kwa sababu ya mali alizonazo Ibra. Ndio maana ameamua kwenda kufanya kazi kwenye genge ili kujionyesha kama ni mtu maskini ili aweze kumpata huyu mwanamke ambaye anampenda, kwa sababu ameona wanawake wengi wanampenda kwa sababu ya mali alizonazo na kwa sababu sasa hivi ana maisha mazuri, kwa wanatamani wawe naye ili waweze kupata hayo maisha. Kwa hiyo Ibra anataka mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke sahihi kwenye maisha yake, ambaye atakuwa anampenda kwa sababu yeye alivyo, asimpende kwa sababu ya pesa. Na ameamua kuact hivi kurudisha kwamba yeye ni maskini ili mwanamke atakayekuwa anampenda awe ni mwanamke anampenda kutoka moyoni. Na ukiangalia huyu Mlito alimuona wakati anatoka kwenye gari ya bei sana, ambayo aliona kwamba huyu anaweza kawa ni mwanamume wa kumchuna. Naye Bwana Ibra baada ya kuona kwamba wanawake wengi wanampenda sababu ya mali zake, akaamua kwamba bwana, mimi sasa hivi nitaigiza kama maskini ili uweze kumpata mwanamke. Naona hapa anapigiwa simu kwamba yule mwanamke ambaye alimkataa siku aliyotaka kumvalisha pete, kwa sababu tunamjua huyu shida yake kubwa Spora ni kwamba anataka apate mali kwa Ibra. Lengo lake kubwa halikuwa ni kwamba ana shida na mapenzi yake. Tunaona hapa wamegombana na ndugu zake Ibra kule nyumbani, wamepigana kidogo kwa sababu alifika pale nyumbani akaonyesha jeuri. Na ukumbuke yule mwanamke mwingine ambaye anakaa na Ibra ambaye ni mdogo wake wa kike yule, naye anampenda sana Ibra. Kwa hiyo alivyofika pale nyumbani wakaamua kwanza kugombana kwa sababu kila mmoja anaonyesha mapenzi kwa Ibra. Lakini huyu mwanamke, kumbuka, shida yake kubwa ni kugombanisha kwenye hii familia ili waweze kuto kuelewana kabisa, familia ya kina Ibra waweze kugombana, kwa sababu shida yake anataka ajipatie mali zote za Ibra. Lakini Ibra ameshajua kwamba huyu mwanamke sio mwanamke sahihi, kwa sababu Spora inaonekana shida yake kwenye maisha yake hataki kuolewa, anataka kumtumia Ibra kama sehemu ya daraja ya kujipatia mali. Kwa Ibra naye ameshagundua hili na sasa hivi anamfariji tu Spora kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri, labda anaweza akajirekebisha, lakini Ibra ameshakuwa na mapenzi mengine ambayo anamtafuta yule Mlito kwa ajili ya kwamba aweze kuwa ni mpenzi wake. Tunaona namna ambavyo alikuwa hapo mwanzoni anampenda, kwa hiyo sasa hivi mapenzi yake ameshakuwa yafanya yasiwe tena kwake. Kwa hiyo anamfariji kwa sababu ya kwa namna ambavyo alimuona hapo mwanzo. Kwa hiyo endelea kutazama hii movie, utajifunza mengi ambavyo inaeleza kwamba definition of love, kwamba mapenzi halisi ni yapi, kwa sababu mapenzi tunavyojua kuna wanawake wengine hawapendi. Kwa hiyo amekuonyesha namna ambavyo mapenzi unaweza ukayafahamu na ukaelewa. Tazama hii movie utaweza kujifunza mengi namna ambavyo mapenzi yanatakiwa yawe, na ujue kabisa kwamba mapenzi ni nini na ufanye nini wakati unahitaji kupata mwenza ambaye ni wa maisha yako. Ibra anatupa funzo kubwa sana kwenye maisha ambayo sisi tunayaishi kila siku, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukiwa na watu ambao wanatupenda, lakini kumbe shida yao kubwa hawatupendi sisi, wanapenda vile vitu ambavyo tunamiliki.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano huyu mwanamke naye amempenda mfanyakazi wa Ibra si kwa sababu ya mapenzi, ameshampenda kwa sababu ni bosi, namna ambavyo ameikti kama bosi, kwa sababu yeye ana imani kwamba yeye ndio mwenye makampuni, lakini mwenye makampuni ni Ibra mwenyewe. Kwa hiyo mapenzi yapo, lakini haya mapenzi utayajueje kwamba huyu ni mtu sahihi? Ni yule mtu atakaye kupenda kipindi huna chochote. Kwa hiyo hii movie imekuja kama kutufunulia namna ambavyo mapenzi ya sasa hivi yapo. Wengi wanasema mapenzi ni pesa, lakini dondosha comment yako kama wewe unaona mapenzi sio pesa, mapenzi ni maelewano, mapenzi ni hisia. Basi dondosha comment yako hapo chini tuweze kujua kwamba ni mapenzi ni nini, ili tuweze kujua kwamba Ibra huko mbele ataweza kufaulu kumpata mwenza ambaye ni halisi au la. Endelea kutazama Digital Maarifa. Tunasema Digital Maarifa ndio sehemu pekee ambapo utajifunza vitu vingi na utaweza kufahamu mambo mengi kupitia Digital Maarifa. Karibu sana.